Timu iliyocheza jana imecheza chini ya kiwango. Timu yangu bado matatizo yako pale pale, makosa yale yako pale pale. Unaweza kuona kwenye upande huu wa ushambuliaji bado timu ina struggle sana. Unavyoona timu kama Mogadishu, timu ambayo wana vita huko, timu ambayo wachezaji wake wenyewe ukiangalia wako dhaifu kweli kweli, wachezaji ambao hawezi hata kupiga hata mashuti, lakini tumewashindwa kuwafunga. Kwenye kweli, hem, tuzungumzeni kweli. Jana kama walikuwa wanacheza hawa wananchi, jana wangepata magoli mengi kabisa. Timu kama ile wakutana na wananchi wangeweza kupata magoli mengi. Unaweza kuona haya, kuna yule forward wa Yanga yule mwamba yule Sheikh anaitwa yule Sheikh Ture. Sheikh Ture, haya angekuwepo jana ndio Yanga wanacheza Sheikh Ture jana angefunga magoli mangapi?
Hujamuona bado?
Ah, ndio maana nakwambia yule mchezaji wa Yanga ni bora kuliko huyu Mohamed Doumbia.
Sijamuona, angalau Doumbia tumemuona vizuri.
Ah, Doumbia, huyu Doumbia kwa watu wengi wasimjua, huyu Doumbia ni mchezaji wa kawaida. Na nimeona mashabiki wengi wamemwekea matumaini makubwa. Ni mchezaji ambaye mwenye kiwango, huyu ndo kwanza underground. Ni mchezaji ambaye kwenye unatakiwa kwenye nafasi ambazo unapomtengenezea nafasi tano, anafunga nafasi moja. Hata alipotoka kwenye timu yake hii aliyotoka FC Korofina, ni mchezaji ambaye walikuwa wanamlisha sana, ndio yani kwenye nafasi tano anafunga nafasi moja. Sio mchezaji ambaye wa kumtegemea kwenye kiwango hicho.
Baada ya kampeni anasema anafanana na Victor Osimhen.
Wanaosema wanaofanana na Victor Osimhen hawa hawajui boli. Huyu anafanana naye labda kwenye upande wa bridge.
Acha bwana.
Of course, ni mchezaji mdogo sana.
Yeye anapokimbia kimbia si kama yeye.
Ni mchezaji mdogo sana. Huyu kiwango chake kuna baadhi ya watu wanaweza wakasema kwamba ni forward bora. Lakini waambie waje kwenye statistic. Huyu anafunga ndapo kwenye unapomtengenezea nafasi sita au tano atafunga nafasi moja. Kwa mahitaji ya timu yangu huyu mchezaji, na ndio maana mimi sijashangaa jana kumuona anakosa lile goli, ndio kawaida yake. Unaweza kuona sio mimi tu, mpaka Meddie Kagere Terminator ambao tulibahatika kuangalia mpira, Meddie Kagere kajiuliza huyu mmemtoa wapi? Wakamwambia huyu ni Pito, huyu ni Osmane. Akacheka sana. Akasema huyu mimi nilikuwa sikosi ile nafasi. Meddie Kagere kashangaa.
Lakini pacha, hivi mechi ya jana ilikuwa ina uhitaji wa kuchezesha wale wachezaji wageni ambao wameingia ndani ya Simba?
Ah, timu yangu imekurupuka. Wale wachezaji unaweza kuona wamesajiliwa hata siku mbili hawana, lakini wamepewa mechi. Wale walikopo wakae wafanye mazoezi, waingie kwenye mfumo. Unapomwangalia huyu Beka ana mifumo yake ambao wachezaji wake ambao walimpatia namba kubwa. Unaweza kuona kuna Ura, kuna huyu Chama, ni wachezaji wake ambao waliomheshimisha, lakini anapoanza kubadilisha mfumo kuweka wachezaji wengine. Jana nimeona kuna wachezaji ambao waliocheza hawakustahili kuchezea Simba. Kuna kiungo mmoja hivi mweupe mweupe hivi ana nywele nyingi nyingi, yule mchezaji ambaye sio amemtoa wapi, nimeambiwa kutoka kwa mkopo, sija anafanyiwa majaribio. Ni mchezaji ambaye mwenye kiwango kidogo, hastahili kabisa hata kwenye benchi la Simba. Lakini mimi nilifurahi ndugu yangu baada ya kumuona huyu Nasho, nani Kevin Nasho, so far ni mchezaji bora kabisa. Naomba mchezaji anayejua anajua. Mchezaji bora anaonekana hata kama ukimpa mechi moja.
Kampita Shomari Kapombe.
Kevin Nasho unaweza kuona ni kiungo mzuri ambaye huyu amecheza pale jana kama box to box midfielder. Unaweza kuona ameweza kukaba vizuri, unaweza amechukua mipira katikati na kuipeleka juu. Ni kiungo bora kabisa. Kuna mchezaji wetu namba 2. Yule mchezaji bado hana uwezo wa kama Kevin na Shomari Kapombe. Hebu tuweni wa kweli kabisa.
Ambaye ni
yule Nathan Chilambo.
Kumbe nimechanganya.
Nathan Chilambo. Nathan Chilambo bado hajafikia uwezo wa Shomari Kapombe. Shomari Kapombe ana tanki, unaweza kuona Shomari Kapombe anaweza kudribble vizuri, anaweza kupeleka mashambulizi, akapiga vizuri pasi, hata kwenye upande wa kukaba bado anakaba vizuri, lakini Nathan Chilambo bado hana uwezo ule ambao ukimfananisha na Shomari Kapombe. Bado Kapombe ni mchezaji bora ukimlinganisha na Nathan Chilambo.
Simba kwa matokeo yale kweli unaweza ukawasifia kwamba wamefanya vizuri au wamefeli?
Kwa matokeo ya jana sisi tumefeli. Kwa matokeo ya jana wale Mogadishu walistahili kushangilia. Na kuna baadhi ya watu wanasema Mogadishu kushangilia ni kwamba ni ushamba, lakini mimi binafsi mimi nitawapongeza Mogadishu.
Simba ni timu kubwa.
Kwa sababu unapozungumzia Mogadishu ni timu ambayo imeweza kuizuia Simba kwenye mbinu zake.
Of course tulitengeneza nafasi, lakini hatukutengeneza nafasi kama timu ambayo tunaijua kama Simba yetu. Jamaa walitupakia basi tena kwenye ukuta mgumu tukashindwa kupenya. Na huyu nikimwona shabiki yote anamsifia huyu forward wetu, huyo shabiki hajui boli. Nafasi kama ile ndugu yangu wa Matole mimi sikosi kabisa.
Lakini kwa jinsi nilivyosikia wanasema kwamba wao jana hawakuwa Simba haikuwa kimashindano, walikuwa tu wanafanya mazoezi peke yake, ndio maana hawakuhangaika kupata goli.
Hao wanaongea hivyo hawajui mpira. Unaweza kuona wachezaji wote walicheza. Chama alicheza, huyu mchezaji ambaye Udiombi alicheza, ukija hata ule kuna winga ambao kuna winga ule pembeni ambao mashabiki wenzangu wengi wanakwambia ni winga bora. Yule winga nimemuona anaitwa Keresto.
Keresto ndio kacheza.
Keresto alicheza. Yule Keresto kwa watu wasiomjua, yule ana tofauti na huyu Joshua Budo Mutale.
Ah bwana pacha.
Kabisa kabisa. Huyu Keresto jinsi unavyomuona ni mchezaji alikuwa Mamelodi Sundowns. Kuna baadhi ya mashabiki wengi sana hawamjui huyu mchezaji. Mamelodi Sundowns wamemtoa kwa mkopo almost kwenye timu 7. Haiwezekani ukawa mchezaji bora wewe mchezaji unatolewa kwa mkopo. Unaweza kuona Mamelodi walimnunua mchezaji wakamtoa kwenye timu ya Maritzburg United kwenye mwaka 2018 mpaka 2019. Baada ya hapo wakamtoa tena kwa mkopo kumpeleka Moroka Swallows. Hawa walimtumia kwa mkopo mwaka mmoja 2021 mpaka 2022. Wakamtoa tena kwa mkopo wakampeleka TS Galaxy mwaka 2022. Baadaye akatoka tena kwa mkopo wakampeleka kwenye All Stars. Baada ya hapo wakampeleka tena kwa mkopo kwenye timu hiyo South Africa ambayo inaitwa Upton City. Sasa mchezaji bora huwa atolewi kwa mkopo kama hivi. Ukiona mchezaji kila mwaka anatolewa kwa mkopo maana nini? Ni winga ambaye ni machachari, sio hatari. Kuna baadhi ya watu wanachanganya hapa. Ndugu yangu wa Matole, hakuna mchezaji bora ambaye anatolewa kwa mkopo almost kwenye timu 7. Hii kuna baadhi hata wachambuzi wengi sijaona wakilizungumzia hili jambo. Wanakwambia ni winga bora. Huyu sio winga bora, ni winga machachari. Alikuja Budo Mutale hapa. Alianza hivi hivi, watu wakasema ni mchezaji mzuri, tumsubiri tumpe muda. Hebu kwenye kwetu zungumzeni kweli. Huyu Kagoma kacheza jana, huyu nani anaitwa Kevin Nasho. Kacheza jana tu hapa, lakini kila mtu anakwambia ni mchezaji mzuri. Lakini huyu mchezaji ambaye huyu Karesto ni winga machachari lakini sio hatari. Huyu mchezaji ni mchezaji kwenye timu ambayo hali Simba sisi tumemtoa kwenye anaitwa Sekhukhune. Huyu ndio tumemnunua pale. Lakini ni mchezaji ambaye mashabiki wengi nimeona 90% wanakwambia ni mchezaji bora. Lakini huyu ana tofauti na Budo Mutale. Ni mchezaji ambaye machachari. Budo sio kama alikuwa ni mchezaji mbaya, alikuwa anaweza kupita mabeki, alkadhalika alikuwa anaweza kufanyaje? Kuonyesha ubunifu pembeni, lakini alikuwa sio hatari. Hana maamuzi kwenye pasi za mwisho na vile vile kwenye kulikaribia goli. Huyu ni tofauti kidogo na mchezaji ule wa Yanga ambao waliomsajili kutoka Zambia. Yule mchezaji ambaye waliomsajili wananchi kutoka Zambia, mashabiki wengi hawamjui, huyu anaitwa Albert Kangwanda. Huyu ni most valuable player. Huyu ni mchezaji unaweza ana tofauti na huyu Karesto. Japo kuna mashabiki wengi hawajui hili. Hebu waambie mashabiki wote wa soka. Huyu Albert Kangwanda huyu ana kasi, ana uwezo mkubwa wa kushambulia, hususan nguvu yake anapotokea pembeni. Huyu ana dribble nzuri na nguvu yake kubwa ni mguu wa kushoto. Huyu anaweza kuchukua mabeki wawili mpaka watatu na vile vile anaweza akapiga. Huyu ana IQ kubwa hata kwenye swala la ubunifu. Huyu pale unapomweka kwenye goli ana uwezo wa kutoa pasi na vile vile kupiga mashuti hatari. Huyu ni creativity na vile vile ana uwezo wa kufunga na kuwatengenezea wenzake. Sasa huyu ndo anafanana na Keresto, japo kwenye ubora bado huyu mchezaji huyu Albert ni bora ukilinganisha na nani? Na huyu Karesto. Hana uwezo mkubwa wa kukimbia lakini hana madhara. Unaweza ukasema kwamba ni machachari lakini sio hatari ukilinganisha na huyu Albert. Bado huyu Albert ni mchezaji mzuri na vile vile huyu Albert ana nguvu. Ana uwezo mzuri wa kufunga na kutengeneza nafasi. Yeah.
Mimi nataka nisikie kutoka kwako kwamba kwa siku jana tunaweza kusema kwamba Simba wamechafua hali ya hewa.
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuona wachezaji wote ambao tuliwasajili tumewaonyesha, lakini wameshindwa kuonyesha ubora wao. Huyu mchezaji ambao Doumbia huyu walimsifia wakasema ni mchezaji bora. Huyu Doumbia walimsifia wakasema kwamba ni Anamuita nani? Kuna mchezaji ambao wanamfananisha Ulaya Omisi sijui. Victor nani? Kuna mchezaji Victor Osimhen wanamfananisha na huyu mchezaji. Hebu niambie waache hili jambo. Ni kumvunjia heshima huyu mchezaji wa watu.
Sasa kutoshiriki Yanga katika mashindano hayo umewaelewa?
Kabisa kabisa, kwa sababu unaweza kuona haya mashindano, mimi naelewa kwa nini Yanga hawashiriki haya mashindano ya Kagame. Unaona kabisa Yanga wamewasajili wachezaji wao. Haiwezekani wachezaji kama una mchezaji kama huyu Hussein Zaoran umpeleke kwenye mechi ambayo au kwenye mashindano ambayo ya Kagame. Hawa wachezaji wana kiwango bora kabisa, hawastahili kucheza katika mashindano haya sio kwa na faida yote. Huu ni wakati sahihi wa wachezaji waliowasajili ili waweze kuzoeana, kutengeneza chemistry ya ukweli, hususan kwenye mashindano ya kimataifa, hawa wachezaji waweze kuonyesha ubora wao.
Hayana faida, mbona timu zingine zipo bwana?
Ana ndio maana nakwambia timu yote bora haiwezi ikashiriki haya mashindano. Na ndio maana mimi naelewa Yanga kujikita kabisa kutengeneza timu. Unapowazungumzia wachezaji hawa bora wa Yanga kama unavyomuona huyu Hussein Zakun au unavyomuona yule Albert Hamata, huyu Ture, huyu Sheikh Ture. Of course yani wachezaji ambao nakuhakikishia brother, wangecheza na wale Mogadishu kuna watu wangeacha ndara.
Bwana.
Kabisa kabisa. Hebu just imagine hawa Yanga wakiwa na wachezaji wao bora mawata player wangecheza na hawa Mogadishu, nini kingetokea? Watu wangekula tano.
Wengine wanakuambia msimu uliopita ilikuwa hivi hivi kwamba picha zilikuwa zinaruka sana, wakina Mohamed Doumbia wanaonyesha wanapiga pasi za maana, lakini anakuambia kumbe ilikuwa ni AI.
Sasa anakuambia hawa wachezaji Yanga kwamba wamesajili wachezaji wabovu, huyu hajui boli. Unaweza kuona wachezaji wote ambao waliosajiliwa hawa na Yanga, hawa wachezaji wote wana profile iliyoshiba, alkadhalika wana namba kubwa. Kama huyu Albert alikuwa most valuable player wa Zambia, namba zake alikuwa huyu ametoka kwenye ligi kuu ya Zambia kwenye timu ya Red Arrows. Hawa si mabingwa, mabingwa ni Power Dynamo, japo wameshika nafasi ya pili, lakini huyu mchezaji amehusika kwenye magoli mengi. Huyu mchezaji Albert unaweza kuona huyu ni most valuable vile vile, kafunga magoli 17, ana assist 6, ni mchezaji bora katika ligi kuu ya Zambia. Utasemaje kama ni mchezaji mbovu? Namba zake zinaongea. Unaweza kumuona hata huyu Zokwani, huyu ni mchezaji bora. Unaweza kuona huyu mchezaji ana uwezo wa kucheza winga kulia, ana uwezo wa kucheza winga kushoto, vile vile anaweza kucheza namba 10 kwenye creativity, bado ni mchezaji bora, anapiga mashuti. Huyu mchezaji unaweza kuona kwenye timu ya taifa ya Komoro, huyu ndo key player ambaye wanamtegemea, ni mchezaji bora. Na usajili wa Yanga safari hii wamejikita zaidi kwenye mashindano ya kimataifa. Na ndio maana huwezi kuona Yanga wanacheza katika mashindano haya ya Kagame, sijui COSAFA, sijui mashindano ambayo hayana faida, washavuka level hiyo.
Sawa, pacha tumalize na hili. Mtandaoni na kuna namba inatamba sana, namba 6. Imeandikwa namba 6 what a player. Kama ikaposti sasa hivi nakwambia hii namba itatambulishwa wakati ikiwa live. Itakuwa ni namba aina gani?
Mimi naelewa Yanga kwa nini wameenda wanatafuta namba 6 nyingine. Unaweza kuona Yanga kwenye upande wa namba 6 ni mchezaji pekee ambaye anafiti kwenye kikosi chao ni huyo mchezaji Duke Abuya. Duke Abuya ana uwezo mzuri wa kuwalinda mabeki wake. Na vile vile ni central midfielder, anaweza kuwalinda mabeki yake, kuchukua mipira, kupandisha juu. Na Duke Abuya ubora wake ni kwamba ana tanki, kwamba anaweza kutembea maeneo mengi ya uwanja. So far ni mchezaji ambaye mwenye nguvu, japo hana kasi ya hivyo, lakini anaweza kupiga pasi kwa ufasaha. Naelewa kwa nini Yanga wanaingia sokoni kumtafuta namba 6 mwingine ambaye anaweza akamsaidia Duke Abuya. So far unavyomwangalia Mudathir haya basi, huyu Mudathir hana uwezo mkubwa wa kuwalinda mabeki wake kwenye defensive midfielder. Huyu Mudathir ni bora pale kwenye central midfielder, hususan kwenye box to box. Anaweza akaja akalinda na vile vile kwenda kufanyaje? Kwenda kushambulia. Tukumbuke Mudathir pia anafunga, lakini Mudathir hubora wa kuwalinda vizuri mabeki wake kama kwenye namba, kwenye kiungo mzuiaji yule pase, Mudathir hana ubora huo. Bado Uiruke ni mchezaji mzuri kwenye upande huo ukilinganisha na Mudathir. Sasa Yanga kwa nini wanaenda kutafuta namba 6? Namba 6 ambaye itaenda kumsaidia moja kwa moja huyu Duke Abuya endapo atapata majeraha, ama Duke endapo atapoumia, ama atakutana mechi ngumu. Namba 6 ambayo itakokuja bora, ambaye ataweza kuwa na ubora ule ule kama wa Duke Abuya ama zaidi ya Duke Abuya.
Unaweza kuona Yanga kwa kipindi hiki wanataka namba 6 ambaye mwenye uwezo wa defense midfielder ambaye hatakuwa na uwezo wa commitment ya kuwalinda vizuri wale mabeki wake. Unaweza kuona kuna namna fulani hasa hapo kwenye upande wa kocha, hatujui kocha atakuja na filosofi gani, kwamba hatataka pale kuzuia pale timu ambapo itapopelekewa pressure au ataamua kwamba hazuie kwa nia ya counter attack. Hapo ni katika upande wa mwalimu. Lakini kwenye namba 6 ambayo Yanga wanaenda kuitafuta, mimi naelewa kwa nini, kwa sababu unapoona upande huu wa defense midfielder, Yanga lazima ongezewe mtu, hususan Duke pale anapochoka. Na ndio maana leo Yanga safari hii kwenye namba 6 yao watatafuta ambaye mwenye ubora mkubwa, ambaye atakaweza kuwalinda vizuri hao mabeki, vile vile kupandisha mashambulizi pale, kupiga pasi kuiondoa timu ambapo pale inapozidiwa kwenye hususan kwenye upande wa mashambulizi. Kwa hiyo namba 6 ambao Yanga wanamtaka ni namba 6 yule ambaye anaweza kwanza kutuliza tempa ya mchezo.
Kama Aucho.
Ewa, kama Aucho. Aucho ni mchezaji bora kabisa. Ndio maana katika Yanga inatawala katika ufalme wake palikopo na huyu Aucho. Huyu Aucho alikuwa ndo key player wa Yanga. Unaweza kuona timu pale ambapo Aucho ana uwezo mkubwa wa kuchukua mipira kutoka kwa huyu Bakari Nondo Mwamnyeto hata huyu Ibrahim Bacca. Ana composure hali ya juu ya kutuliza timu, kupiga pasi fupi fupi na kupiga pasi ndefu ndefu. Kwa hiyo hii namba 6 Yanga wanaipromote sana kwa nini? Ni namba 6 ambaye hatakuwa na uwezo mkubwa wa kucheza central midfielder, kutuliza timu, na vile vile ana uwezo mkubwa wa kukaba kwa ufanisi kwenye defense midfielder. Sio fana namba 6 hii ambayo Yanga wanaenda kuisajili ni wa kiwango kikubwa mno. Nakwambia ni zaidi.
Ndio huyo Aucho huenda akarudi.
Endapo Yanga watamsajili Aucho, mimi siwezi kuambia kama wamefeli ama siwezi kuambia kama wamefaulu, kwa sababu Aucho ni mchezaji ambaye alionyesha kiwango kikubwa Yanga. Ni mchezaji ambaye mpaka leo hii mashabiki wote bado wanamuimba kwa alichokifanya. Na ndio maana nakwambia endapo Yanga kama wataamua kumrudisha Aucho, mimi siwezi kukwambia kama wamefeli ama wamefaulu, lakini bado mimi nitaheshimu alama aliyoweka wapi Aucho Yanga. Na ndio maana nakwambia hii namba 6 ambayo waenda kuisajili Yanga itakuwa ni ya kipekee. Ni mchezaji ambaye hataweza kuzuia kwa ufanisi, kuwalinda mabeki na vile vile ataweza kutuliza timu endapo timu itapokuwa haina mpira na kuweza kuwalinda wale mabeki na uwezo hata kwenye kushambulia, kutengeneza namba kubwa pale katikati ya uwanja, kutuliza tempa ya mchezo.
Shukrani sana.
Asante.